Ni mpango wa ujenzi wa mradi wa umeme kutokea wilaya ya Bunda kukatiza vijiji vya katikati hapa mpaka Kisorya na kuvuka maji kwenda wilaya jirani ya Ukerewe. Wote tunafahamu ya kwamba Ukerewe ni sehemu ya makazi ya watu lakini ambayo ipo kisiwani. Kwa miaka mingi kadhaa imekuwa katika changamoto za upatikanaji wa umeme pamoja na makuzi ya wilaya ile na maendeleo yake yaliyopo, lakini umeme umekuwa ni changamoto. Lakini vile vile hata sisi wana Kisorya ni sehemu ya makazi ya watu wa Ukerewe, kwa maana tunaingiliana kwa shughuli zetu. Sasa serikali kupitia TANESCO ilikuwa na ina mpango wa kujenga laini kubwa ya msongo wa kilovoti 132 kutoka wilaya yetu ya Bunda kwenda mpaka Ukerewe kwa ajili sasa wilaya ya Ukerewe na yenyewe iweze kunemeka na mfumo wa gridi ya taifa, lakini vile vile iendelee kunemeka katika shughuli za maendeleo kwa kupata nishati ya umeme toshelezi. Sasa ili mradi huo uweze kufanyika, lazima baadhi ya vitu kadha wa kadha vifanyike. Moja, lazima fedha ipatikane, lakini pili, lazima watu wapatikane. Tatu, maeneo ya ujenzi wa mradi lazima yapatikane. Sehemu ya maeneo ambayo mradi huo unatakiwa kupita ni ndani ya vijiji 29. Vijiji 29 mradi huo unatakiwa kupita kuelekea Ukerewe, na katika vijiji hivyo 29 kaya kwa maana ya wanufaika 1298 wanatakiwa kupisha ujenzi wa mradi huo. Wanaupisha katika misingi hipi? Wananchi hawa wanapisha katika misingi ya kuachia sehemu ya ardhi yao miliki ili iweze kunufaisha ule mradi kutekelezeka. Sasa wakati wananchi wanapisha maeneo yao ambayo walishayaendeleza aidha katika shughuli za ufugaji, shughuli za kilimo, shughuli za makazi, shughuli za uhifadhi, pengine hata shughuli za matambiko, wanaweza akawa wameamua kufanya hivyo. Serikali inasema wananchi hao wanahitaji kufanyiwa fidia. Hilo nadhani lilielezwa kwenu. Tathmini ya fidia ilifanyika, ikaonekana kiasi cha fedha takribani shilingi Billion 5 za Kitanzania zinatakiwa kulipwa katika vijiji 29 kwa wanufaika kaya 1298. Wananchi wanatakiwa kunufaika kadiri ambavyo uthamini ulifanyika na kadiri ambavyo wote tulikubaliana na uthamini ule wakati ule. Asijitokeze wakili yeyote dhidi ya mwingine kwa ajili ya kupambania haki ya mwingine, si ndio? Ili ni jambo linaratibiwa na serikali yenyewe. Hakuna gharama ya uwakili, hakuna gharama ya ufuatiliaji, hakuna gharama ya fomu, hakuna gharama ya mchakato.
Huu tumeupokea kwa nia nzuri, kwa mikono miwili. Vile vile tunashukuru kupewa fidia kwa ajili ya mashamba yetu au maeneo yetu tuliyochukuliwa, kulikoni kuchukua bure kana kwamba ardhi ni mali ya taifa wakati inamilikiwa na mtu.
Mchakato wa utathmini tumeridhika nao kwa kweli, wakazi wa Kisorya. Tumetathminiwa vizuri, kila mtu ameridhika. Hakuna dosari yoyote, hakuna malalamishi yoyote.